Asante sana mkuu wa msafara. Habari za saizi jamani. Kwa niaba ya Mheshimiwa Balozi wetu hapa nchini Afrika Kusini, Meja Jenerali mstaafu Gaudence Milanzi, na kwa niaba ya wafanyakazi wote waliopo ubalozini Pretoria, napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza kwa hatua ambayo mmefikia, lakini pia nipende tu kuwatia moyo kwamba kazi mlioifanya ilikuwa nzuri kwa sababu tulikuwepo uwanjani. Wanasema kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Pamoja na matokeo hayo ambayo tuliyoyaona, lakini mimi niwapongeze. Sipendi kuchukua nafasi kusema kwamba niwape pole, hapana. Niwapongeze kwa mchezo ambao ulivyokuwa, na mkumbuke kwamba hata mlipokuja Port Elizabeth wakati ule tuliwashangilia vizuri sana na mkatoka na kombe, lakini basi haikuwa riziki yetu kwa safari hii. Lakini kwa ujumla ubalozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini una matumaini na uongozi wa timu hii. Mwalimu kazi aliyoifanya ni nzuri, na tunategemea kwa timu ya under 20 itafanya vizuri zaidi, si ndio jamani? Basi mimi nisiwachoshe, niwatakie mapumziko mema na kuwatakia safari njema. Ninawapongeza kila mmoja, siwezi kuwataja kwa majina, lakini team captain hongera sana kwa jinsi ambavyo ulivyoweza kuwa pamoja na timu yako. Lakini nipongeze pia benchi la ufundi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Matokeo haya bado sio ya kuvunja moyo, bado ni ya kutia moyo. Tuko vizuri, si ndio jamani? Basi tuwatakie safari njema ya kurudi Tanzania, na mtakapofika kule tunaamini kwamba wale ambao wamepata majeraha kidogo, inshallah Mwenyezi Mungu atawapa kupata nafuu mapema ili kusudi maisha yasonge mbele, si ndio? Basi kwa jina la Tanzania nawatakia safari njema